Bwato TV en direct. Michel Menge en direct na Bwato TV. Ok. Bwato TV, Bwato TV, Bwato TV. En direct Michel Menge. Tulikuwa absent siku kidogo, niwaambia niko na bongisa studio. Niko na bongisa studio, niko mu formation ya ba cameraman, niwaambia deja cameraman angiko nilikuwa namsubiri siku nyingi, alifika, iko mu formation full training. Donc cameraman wa Michel Menge iko tayari, ba réalisateur ya Michel Menge biko tayari. Donc cameraman, photographe, donc photographe moja, cameraman na mweko formé ku microphone. Donc trois équipages ya Michel Menge iko deja tayari. Unaona mwae nini kuuza materiel toujours mutabaona banachomoka, mais kwa leo sita ba présenter, nitafanya ile video 3 ou 4 video mie peke, sama 5e video bataanza ku apparaître. Donc journaliste boko chargé na nani na publicité, kupatia batu news. Ni bambiaka niko na kipindi kubwa sana dating program na helping ule matakuwa chargé ile kipindi kwa mwanamke. Donc mtakuwa mnapata news mu English, French, Swahili, Kirundi, Kinyarwanda, langue yote iko autorisé. Ule journaliste iko mwana mwasi, photographe mwanamke, réalisateur na cameraman kwa mwanaume. Donc nitabambia majina yao bientôt, si akwa kubambia majina pour le moment. Naona naanza mnaona new look, mais sidoni ile ile member projecteur tunaweza kuiprojecte mwingine namuna inaenda kupika ku ceiling, ina projecte inatelemusha nani lumière chini. Ndio sisi kwa tunaanza hatupika tena direct lumière kwa tunapiga kwa ipike mu ceiling mu plafond, kisha inatelemuka. Tuko tunajifunza namna gani vitu vitakuwa sawa. Tunaona tunaanza kwenda matere, ilikuwa na ba promettre mais vitu iko réaliser, vitu inaanza kwenda kwa réaliser pa bora vitu ni moyen mais Michel wengi kuna bunda ni baba ni kuna bunda mipeke. Unaona tana kubaletea vitu yote na news ya Afrika mtaanza kupata hapo Bwato TV. Toujours Michel Menge en direct na Bwato TV. Bon, leo sikuwa baba muda mrefu. Baba muda mrefu kwa kuzungumzia hapa habari ya tamaa, ba fille ba garçon kupenda kupata mingi mapema inafikisha batu banapata mshida. Inafikisha batu banapata shida. iPhone. Tunaona ni fashaka ya mission yangu ya plus 1. Plus 1, numero ya plus 1 inazuzua batu mu Afrika. Donc ba fille, ba garçon, bakona tu numero ya plus 1 kuna mwandikia deja anakuwa trouble mkichwa. Akikuwa fille, akikuwa garçon, bado mpropose, oh mimi niko mwanamke, sote niko mzungu, anakuwa mdanganya vile niko USA, niko Canada, niko France, niko Australia, vile vitu vyote vya vile. Mwanamke akishaona ile numero ya plus 1 seulement, akiona tu trouble. Les filles seulement niko penda tuongelea juu yabo juu ya iPhone. Toujours émission yangu naweza nawaambia kila siku ya kusema kama nani excuse ya kuongelea kama juu ya kuchunga buyana yako. Kuchunga buyana yako itakupatia fursa ya kuishi muda mrefu kufitira yako. Angalia passé yako na présent, toujours ndio na kwa émission Michel Menge. Angalia kulitoka na kwenye huko. Batu mingi biko na forcer maisha.
Bangine, oh, nataka kwenda Bulaya haraka. Kwenda Bulaya ni procédure. Nibambiaka niko na procédure ya kwenda Bulaya. Mutaona hapa batu yote batanda pita hapa ku Bwato TV. Bidi biko munjia ya kwenda Bulaya kinani kiulaini. Unaona batapita hapa, beba nakia système ya réfugié, beba nakia système ya loterie, beba nakia système ile ya sauter mur. Unaona? Ya kusauter mur bote biko banakuya, mutabaona kushi yote iko nakuya. Mutaiona. Hapa ni Michel Menge. Nilikuwa penda kubapatia kwanza ile breaking news kidogo. Mama likambo leo ni ile. Na natufa parenthèse kidogo kuhusu Kenya. Toujours naambiaka bandugu yangu le Congolais, nawaambiaka naweta toujours Wagalatia. Bible, verset Biblia inasema juu ya Wagalatia. Wagalatia pasipo akili, nani aliyewaroga? Nani aliyewaroga Wagalatia pasipo akili? Nawaambia kila siku vile wa ndugu zangu. Mwende ku verset ya Biblia inasema juu ya Wagalatia. Ni batu bamomba ila bakaka banaji retrouve. Asema Michel Menge kwa pasteur. Mimi najua kitu ya kitu. Unaona? Wagalatia ni batu ba nyumba yenyewe hawakoka wanapenda mukibambia kitu abaelewe. Unaona? Nani abo nani priorité ya bitu beo wanapasha kufanya, kuambia babifanye, abata bifanya. Hii ndio priorité yenu, hii ndio droit yenu wa Galatia. Kwa nini hamupende kufata kukamata souveraineté yenu mikono wa Galatia? Njo Yesu akamwambia, enyi wa Galatia pasipo akili, nani aliyewaroga? Nani aliyewaroga wa Galatia? Donc bulozi ilikuwaka depuis zamani. Watu, oh, bulozi inakuwa masiku bulozi. Hapana. Sorcellerie njo bulozi ilikuwaka depuis zamani. Kwenye balibambiaka enyi wa Galatia pasipo akili, nani aliyewaroga nyinyi? Unaona? Donc bulozi ilikuwaka depuis mbele wakati ya Yesu. Sorcellerie ilikuwaka. Mais utasikia watu wanataka kusema no, hapana. Hey, bulozi ya masiku, bulozi masiku inakuwa matata. Bulozi ilikuwaka fasi yote depuis zamani. Nawaza Michel Menge anabambia vile kila siku. Hey, leo nilikuwa penda kuwafasiria juu ya Wagalatia. Tuko na tribu, tuko na country moya DRC Congo. DRC Congo donc atujue ni batu bana raisonner namna gani. Ukibaonesha ke hawa batu biko banabafanyizia kibaya, mufunguke, muone mbali. Souveraineté yenu inakamatiwa kwa mikono ya batu en otage. Quelques personnes inakamata souveraineté yenu kwa mikono. Kwa nini hampende kuamuka Wakongomani? Unaona? Maisha ya wazungu hakuna batu banaogopa kitu arme Bulaya inaogopa kushindia population. Population iko bombe atomique. Population ikisema hivi, hata population ya USA ikisema leo tunashirikia gouvernement hapa USA, tunatomboka, gouvernement itatia chini. Itasema no, batakubali. Kupeka manifestation pilipitaka juu ya ule nani George Floyd wale kufaka noir américain. Sasa unaona manifestation fezaka Amerika yote. Tuseme monde entier na Afrika manifestation pitaka Europe. Juu ya un noir mwenye alikufaka hapa policier male policier mwenye kwa kana bo hata sema kama hivi alitumiwaka ni akili yake tumaka fa vile peke. Bakamuwaka George Floyd ulionaka yeye peke. Mais manifestation kapitaka. Mais gouvernement ilitaka kunani ku négocier Na population baache manifestation, ile kitu itarudiana tena. Jua ni balokopaka population ke population njo nakuaka souverain premier. Mais tuko na population balita njo population congolaise. Mu monde entier sionaka population ya namuna ile. Sionaka population ya tsawa population congolaise. Donc souveraineté avec iko inakamatiwa na quelques personnes, 500 personnes, 1000 personnes, bakamata souveraineté hapo kumkono. Maji hakuna, moto hakuna, barabara hakuna, mais batu bepasha kusaidia, batu bepasha kusaidia kufanya souveraineté kuwe sawa. Ni hiyo peuple congolais ndio epasha kujivenger, kusirika, bengie mubarabara, kisha bengie mubarabara, kesho gouvernement ichange. Setaona pression ya population, gouvernement itafanya quelque chose, itachange. Na gouvernement kisha changer, hapo mambo itabadilika. Mais peuple congolais, ile ile peuple congolais, mutu mwenye ko na batesa anabafanyisha kibaya, ile population nani gouvernement congolais ko na batesa, le même peuple congolais ndio na soutenir bale batu, le même peuple congolais ndio na soutenir bale batu. Unaikosa mutu mwenye ko mu misère, anaishi vibaya, hana maisha mzuri, mais batu beko wanamutesa, unamuonesha njoo beko wakutesa hapa, ndio banakamata mali. Un policier, être un policier nani congolais, uko millionnaire. Ukipita tu ministre congolais, déjà uko millionnaire. Député millionnaire. Mais peuple abana kitu, baza kukufa nzala, baza na eloko moko te. Mais gouvernement eza kolia biloko nyonso, econfisquer droit na bango. Mais soki oyebisi bango bolamuka, bofungola meso, bamoni yo nde okomi diable, yo nde olingaka Kongo te. Mais bango baza na eloko te, bango bazolia te, quelques personnes nde baza kolia. Soki oyebisi bango tobunda, tobunda, tokimisa bato oyo, tozwa souveraineté biso na maboko, eloko moko echanger, bakomona yo okomi ennemi ya bango. Nde nazwa verset moko na Biblia, babe ezalaki bato moko ya Bible babengaka yango Wagalatia. Nde nakomparaka le Congolais na Wagalatia, baza ndenge moko. Pake Jésus ayebisaka Wagalatia: bino Bagalatia, mpo nini boza mayele te, boza kokanisa te, mpo na nini? Bino Wagalatia boza mayele te, nani aloka bino? Nde nayebisi bango bato ke Wagalati depuis Jésus mpe bandoki bazalaki, parce que moto alokaka eza ndoki. Bato baloka mingi, oh bandoki, oh bandoki baza bakomi mingi, bandoki baza depuis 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 depuis. Bandoki bazali depuis Jésus Christ. Parce que soki bandoki bazalaki te, mbele bayebisaka Bagalatia te nani aloka bino. Nde eza ndenge moko na Bakongole. Nani aloka Bakongole? Moto aza koboma bango, bakomi lokola ntaba, bakangi ye kingo, balobi tokende, tokende kokata yo kingo. Bakei ende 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 na ndenge bakokoma place, bakokata bango kingo. Nde wa Bakongole baza komona tokei kokufa, mais bakei na makolo na bango kokende kokufa. E Nzambe na ngai, Bakongole, nakomparaka bino na Wagalatia, nani aloka bino? Excusez. Bon, tunapita Bakenya banakamata souveraineté mikono. Le Kenya basali démonstration ya kolakisa ke peuple nde mokonzi. William Ruto alingia balwa na ye ya komatisa ba taxe. Balobi ah, yo tovote yo obande koyela biso na ba loi ya komatisa ba taxe, zela tolakisa yo ke biso ndo ba souverain. Mpo na lipa balingi bamatisa lipa emata, balobi ah, omatisa bino lipa tokolea nini? Bana oyo bakende na poto. Njo kitu kubwa ya Wakenya kusirika leo, banaingia mpaka muparlema kwenda kuunguza vitu huko Kenya, Nairobi, mji mkuu wa Wakenya. Sababu gani? Sababu William Ruto na government yake wanatafuta kukamata peuple en otage, sawa vile gisi Congo, peuple congolais ko en otage na wapoliticien, na hawapende kuambiwa. Wakiwaambiwa vile hao wanakuwa wanasirika. Population ya Congo ukiwaambia kweli wanasirika, ukiwaambia wajua wanawatesa. Lakini watu wa Kenya wanafungula macho, wanasema ah, mnataka pia kututesa hapa, gisi wa Kongo wanakamatwa na sisi mkiwa kutukamata hapa. Wanasema haitawezekana. Watafuta kupandisha bei ya mkate na kuongeza mataksi ingine jipande. Njo wa Kenya wakasirika, wakaingia mpaka barabarani, na mpaka sasa maandamano inaendelea Kenya, Nairobi, mji mkuu. Lakini kwa hiyo government ya William Ruto inapika hatua nyuma, inaona hapa mambo sio vizuri, sio mazuri. Mambo akiendelea hivi watatufurusha, tutakimbizwa kwenye government itakimbizwa. Sasa turudishe hiyo sheria tukopenda kutia juu ya mkate upande na mataksi kadhaa ipande. William Ruto na government yake wamekaa pamoja, wamezungumuza, wanasema hiyo bidhaa tutakupandisha, tutashusha. Lakini hatujue kama Wakenya watatulia ama wataendelea. Sasa njoo Michelle Menge iko na shangaa kuona watu kama Wakongo, nchi kubwa inakamatwa na watu wadogo, government inawafunga kraka. Wakongomani hawasemi, wakisema wanapigwa risasi. Na wako wengi wakitoka sawa Kinshasa kuko 13,000 population iko Kinshasa, 13 millions. Lakini ukisema ufanye maandamano utaona watu 50, 50, watu 100 ndio wanatoka. Wao wanapatia government nguvu, sababu ni watu wadogo hawatafanya kitu. Lakini kiko 12,000, wakitoka 2,000 tu ama 3,000 barabarani, hata Wakenya wako na 3,000. Wakongo wakitoka tu 3,000 5,000 barabarani, kila city banatom, hata hiyo mabunduki yao watakosa namna ya kuipiga, watakimbia. Lakini Wakongomani ni Wagalatia sawa na Wagalatia. Nani aliyewaroga Wakongomani? Hawajui kupigania haki yao. Ukiwaonesha wanakuona wewe ni mbaya. Pole sana, mtaendelea kila siku kuwa watumwa wa wale watu. Michelle Menge haiko kule, lakini niko Mkongomani, niko na uchungu kuona nchi yangu inaendelea hivyo. Asante sana. Hapa tulikuwa tunapenda kuzungumzia video ya kufuata Sunday. Nitatia video, nitaleta hapa kwa kuwaonesha watu wangu wenye tutafanya nao kazi ya video. Mtaona hapa kesho nitawapresente. Mtamuona Israel Johnson, mtamuona Jemima Johnson, mtamuona Mira Johnson, mtamuona Leti Johnson. Mtawaona hapa, njoo watafanya hiyo kazi ya realization ya Bwato TV, sababu niko na wa train Kuwapatia mafunzo mazuri, waendelee kuwapatia video nzuri, wawapatie nani image nzuri kwenye Bwato TV. Asante sana. Nitazungumzia kidogo kuhusu ile nilikuwa nakuja kuzungumzia juu Wagalatia Kenya, jinsi Wakenya wametomboka. Hapa niko nakuja kuzungumzia kidogo kuhusu iPhone. Wasichana wa leo muache tamaa. Muache tamaa, itawafikisha fasi mbaya. Kila mtu anataka, oh, niko na iPhone, niko na nini, niko na nini? iPhone 13, iPhone 15, iPhone 14. iPhone 14, 15. Ndugu msikilizaji wa Bwato TV, kama uko na msichana, kama uko na mvulana, waambie waache tamaa. Si tu wasichana. Unaweza ukaja ukaugua matrice. Utaugua msichana, utaugua matrice juu ya kupenda vitu vya hali ya juu. Sababu huyu atakudanganya, atakupatia iPhone, naye atakuomba kwa kukupa iPhone unipe na wewe utamupa. Ukimupa unaenda kusabia, anakudanganya, mwingine anakuya vile vile anakudanganya, utaugua matrice ungali mdogo. Acha tamaa. Muda wako ukifika kupata iPhone, utapata iPhone kama kawaida, utajiuzia na hela zako. Omba Mungu akupatie muda wa wewe kufikia kipindi chako. Omba Mungu akupatie ufikie kipindi chako. Acha tamaa ya vitu ya iPhone. Bwato TV en direct. Huyu ni Michel Menge. Nazungumzia kidogo juu wasichana wanapenda tamaa sana. Kila mtu nataka iPhone, kila mtu nataka hivi. Mungu angalia, uwapatie moyo wa kuwa na subira. Ile ndio Michel Menge ataombea. Hapo Bwato TV tunamaliza emission ya leo. Tunasalimia bamambre bote banafutaka Bwato TV. Bamambre bote ba Bwato TV tunawasalimia. Huyu ni Michel Menge. Asante sana. Kaka yangu Venasi Kindu tunakusalimia. Bamambre bote kesho nitakao baletea salamu mtu kwa mtu. Asante.